Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbillion, mambo vipi? By the way, muziki umegeuka kuwa vita na this is the story ambayo ninawapa kile ambacho Mbosso amekiongea, lakini pia nawapa kile ambacho Harmonize amekiongea, na kila mmoja amekifanya kwa upande wake, na namna ambavyo tarehe zilipanguliwa na kupangwa tena na baadaye pia zikarudishwa kama kawaida. Watu wakazungumza mengi sana. Kuna ambao walisema Harmonize ni kama amemwiga Mbosso, lakini kwenye comment kuna wengine wakasema kwamba Harmonize ndiye ambaye alianza. By the way, kabla sijawapeleka kwenye story kamili, kati ya Harmonize na Mbosso ni nani ambaye alianza kutoa tarehe ya kuachia EP? Ni nani? Lakini pia kwa nini watu wanasema kwamba Harmonize alimuiga Mbosso na kwa nini wengine wanasema kwamba Mbosso alimuiga Harmonize? Na baadaye yakaja mambo mengi zaidi, tukaona Mbosso akapindua mambo yakapinduka, akasema badala ya tarehe 28 mimi nitaachia tarehe 27. Watu wakasema oh, nakumbuka HBTV washikaji zangu kabisa wakaniambia, unajua Mbosso anatumia akili nyingi sana, anajua Harmonize anataka kutembelea upepo, so ameondoa upepo. Ningesema mbona makubwa. Lakini pia mwingine akaniambia, unajua mziki umekuwa na ushindani kiasi chake, so itamsaidia pia Mbosso kwenda mbele. Nikasema okay, sasa nikupe story kamili namna ambavyo mambo yapo. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kujionea, na ukae na mimi mwanzo hadi mwisho. Nitaitumia simu yangu na nitawapeleka kwenye peji kubwa zote muweze kugundua nini kinachoendelea, nani alimkimbia mwingine, kwa nini alimkimbia mwenzake. Itakuwa ni mmoja kati ya mambo ambayo nitaleta kwa ajili yenu. Na kwa kuanza, naomba mimi nianze na my brother kabisa Konde. Yes, kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, na mnaiona natumia simu ambayo hata wewe unayo. Kupitia simu yako unaweza kuwa unaona, na baadaye unaweza ukaenda pia ukaconfirm na wewe. Konde siku mbili zilizopita alitangaza ya kwamba anaenda kuachia albamu yake. Aliandika hivi: Made for Us tarehe 28 mwezi wa 10. Ina siku mbili zilizopita. Siku ngapi hizo? Mbili. Niende kwa Mbosso Khan pia iweze kutumika vizuri ili mimi na wewe pia tuweze kuzungumza kwa lugha moja. Kwa Mbosso Khan page iko bize mno. Hapa kuna ambao wanaalikwa na vitu vingine, lakini kabla ya ambao wamealikwa na vitu vingine, mimi niwaambie tu ya kwamba kuna posti nyingi sana ambapo naye pia siku mbili hizo hizo aliposti. Alisema hivi: nimefika tarehe 28 ya mwezi wa 10, ninaenda kuachia changu. Akaweka hashtag CanFC, hashtag CanFC. Sasa hapa hatuwezi kujua ni nani ambaye alianza kupost na ni nani ambaye alichelewa kupost. Posti ya Mbosso ina siku mbili na posti ya Konde ina siku mbili. My brother Mbosso alifanya hivyo. Labda ni peruse pia mwana Harris Bino, sababu uko na mimi pia utakuwa unaona. Niende kwenye posti za nyuma nione kama aliwahi kuposti tarehe. Kwa posti za nyuma hakuwahi kuposti tarehe, na unaweza pia ukaniambia kwa njia ya comment, kwa sababu pia unanitazama na unaona pia kinachoendelea na tunaongea pamoja, ndio? Okay. Nimeenda mpaka siku tano zilizopita kutazama kama kuna lolote lile. Alikuwa bado hajazungumza chochote. Niende kwa Chibu Dangote ambaye naye alikuwa anatoa pia update kuhusiana na Mbosso, tuone yeye aliongea lolote kuhusiana na ni lini Mbosso atakuja. Diamond mpaka sasa hivi tunaweza tukagesi ni saa ngapi ambapo Mbosso yeye alitangaza jina la EP yake. Kupitia akaunti ya Diamond siku mbili hizo hizo pia ambazo zilipita, alikuja akaandika hivi: yes, leo saa 10 kamili anafika, which means kuna uwezekano hii EP ya Mbosso ilitangazwa saa 10 ya jioni, kwa sababu ndivyo ambavyo Diamond alikuwa ameandika. Sasa issue ni Konde alitangaza saa ngapi? Ili tuondoe utata wa nani ambaye alimwiga mwenzake. Lakini pia najua kuna ambaye aliona na huenda ali screenshot. Unaweza kutuambia kwa njia ya comment nani ambaye alianza na nani ambaye alimwiga mwenzake. Niambie mwana Has Billion, niko tayari kukusikiliza. Kwa hiyo mpaka hapa tunazipokea hizi story zote moja kwa moja kutokea hapa HBTV na mwana Has Billion ambaye anatutazama. Najua wewe pia uko na mimi. Sasa twende kwenye uhalisia wa mambo. Yes, twende kwenye uhalisia wa mambo. Mbosso mara baada ya kuweza kutangaza hivi, kuna mawili ambayo huenda yali happen. La kwanza, baadaye alikuja kubadilisha na kupitia Diamondplatnumz alikuja kutangaza hapa, ambapo Diamond aliandika hivi, sioni hapa. Diamond huenda ameifuta ama ameedit. Of course nadhani ameifuta kwa sababu hii posti ina siku mbili, ambapo Diamond alitangaza kwamba tarehe 28, halafu posti nyingine ina masaa 9 ambayo alitangaza kwamba jina la EP itatolewa. Kwa hiyo kuna ile post ambayo ilikuwa imekuwa tweeted akielezea kwamba album itakuwa launched tarehe 27 ambapo ni kesho, lakini unfortunately ni kwamba kila kitu kimebadilika. Sasa swali ni amemkwepa ama ameona namwogopaje Konde, wacha niweke tu kawaida. Kwa nini ratiba zimebadilika tofauti na vile ambavyo mwanzoni ilikuwa limewekwa? Na kuna nini ambacho kimejitokeza hapa katikati mambo yakawa hivi ambavyo tumeona? Mimi pamoja na wewe mwana Has Billion, what happened? Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kumsogezea mwana Has Billion karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni moja kati ya update ambayo nimeipokea, ambapo leo ukweli ni kwamba Mbosso amerudisha tarehe 28 baada ya tarehe 27, ambapo hapa kuna baadhi ya wadau wazee wa maneno wanakuambia Mbosso ameamua kumdhihirishia Konde ya kwamba hamuogopi wala nini, ana uwezo wa kuachia the same day, kama ambavyo baadhi ya watu walizungumza kwamba Konde alikuwa amemuiga, na kwa upande wa Mbosso ameamua kuonesha pia kwamba siogopi kitu, I can do the same. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa namsogezea mwana Has Billion story ambayo nimeipokea. Kwa sababu ni moja kati ya story ambayo nimeipokea, nimelazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Do, kuifanyaje? Kwa ajili yako, na taarifa hii ndio imekamilika hivyo. Lakini kwa sababu mwana Has Billion ni miongoni mwa watu ambao of course siwezi kufanya chochote bila kuzungumza naye, hebu niambie kwa njia ya comment kwa upande wako, unahisi nini? Una lipi la kuzungumza? Vipi kuhusiana na hii EP? Nani atambutua mwenzake? Yupi atakuwa ni mnoma zaidi kuliko mwingine? Niambie kwa njia ya comment. Nitaendelea kusogezea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Khan by Mbosso Khan ndo jina halisi la EP. Tutegemee nini kwenye hii EP? Vipi vichupa vitakuwa ni vikali ama ni kawaida? By the way, mimi nawapenda, nitaendelea kuwasogezea update zile ambazo zitakuwa zimejitokeza masaa 24 nitakuwa nikifanya hivyo. Ndai no mwana Has Billion, ni kazi yako ni kuendelea pia kuzipokea hizi update, na tayari umesha subscribe. Asante. Instagram natumia jina la has_billion, has billion, lakini pia unatupata kwa jina la HBTV_hasbillion na exclusive account kwa jina la HB_hasbillion. Bye bye. Nawapenda pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.